Na msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Familia Bora, Nyumba Aminifu, tukiendelea kuzungumzia masuala mbalimbali yahusuyo familia bora. Tupo na timu ya wanafamilia bora, tupo na Vitalis pamoja na Agnes Oloni, lakini pia tuko na Gordon pamoja na Rosemary Rwenyagira, lakini pia tupo na Pasco Maziku pamoja na Melania Maziku katika siku ya leo, na hasa katika siku ya leo basi tutaanza mada mpya juu ya mlango wa nyumba aminifu. Karibu sana msikilizaji, tusafiri kwa pamoja katika kuzungumzia masuala haya basi ya familia bora, na pia bado utapata nafasi nzuri kabisa ya kupiga simu hapa studio ukiuliza swali lako au ukitoa mchango kuhusiana na kipindi cha siku ya leo kupitia namba 022 277 1734, lakini pia 0742 700 300 na 0622 69 34 53. Ujumbe wako nitasoma kupitia namba 0734 0699 67. Nitagodfrey Mlenga Kibalozi, karibu tusafiri kwa pamoja. Tamati yetu ni saa 5 na dakika 55. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni sana katika kipindi cha Familia Bora, Nyumba Aminifu kwa siku ya leo.
Asante sana.
Amina. Basi kwa kuanza moja kwa moja nikaribishe Melania Maziku ili afungulie kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Halo?
Na moja kwa moja nimkaribishe Bwana Pasco Maziku ili basi atuambie siku ya leo tutajifunza kuhusiana na nini au tutajadili kuhusiana na nini, na atupe mwangaza kidogo kabla basi sijaruhusu wachangiaji wengine katika kuchangia mada ya siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Basi msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tuko kwenye uchambuzi wa maeneo mbalimbali ya nyumba, ambapo tulikuwa tumemaliza eneo la ukuta au vipaumbele au tunu za maisha ya ndoa. Tulichambua tunu tano za maisha ya ndoa. Tunu ya kwanza tulisema ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukaona kwa undani kwa nini Mungu ni muhimu katika maisha yetu yote, maisha ya kila wito, na ni lazima kuwa na Mungu katika maisha yetu. Tukaona tunu ya pili ni mwenzako wa ndoa, mume au mke, lakini pia kwa wenzetu wale wa mashirika, wanashirika wenzako, wale wa miito mingine labda wa daraja takatifu la upadri, wadarajiwa wenzako, yani jumuiya ya mapadri, au kama wale wa urika labda ni maaskofu. Kwa hiyo hao ni ukuta wa pili au kipaumbele cha pili katika maisha ya wito. Kutoka Mungu wanakuwa hao wenzako ambao unaishi nao huo wito wako. Lakini tatu ni watoto, wanaweza kuwa wa kibiolojia, wanaweza kuwa wa kiroho. Na nne tukasema ni kazi. Kazi kwamba tuna wajibu wa kutegemeza familia zetu, tuna wajibu wa kufanya kazi kwa sababu asiyefanya kazi na asile. Tulisoma Wathesalonike wa pili sura ya 3 aya ya 8 hadi ya 12. Kwa hiyo aya ya 10 ndio inasema na asiyefanya kazi kabisa asile. Lakini juma lililopita tumemalizia kwenye eneo la wengine, kwamba hawa wengine Wanaweza kuwa walioko nje ya nyinyi wawili, mme na mke, ni wasimamizi, ni mawifi, ni mashemeji, ni wazazi wa pande zote mbili, wakwe, marafiki, ndugu jamaa na wengine wote ambao tunaishi nao. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe hao ndio wanaotengeneza zile tunu tano za maisha ya ndoa, na tumeona changamoto katika kila tunu kuna changamoto zipi, na changamoto zote hizo tuliona aidha zinaweza kuwa zinatokana na sisi wawili, mme na mke, tukawa sababu ya kufanya wengine watutazame tofauti. Tulimalizia kwa maneno ya Bwana wetu Yesu Kristu kwamba Bwana wetu Yesu Kristu yeye mwenyewe aliwafundisha, alitaka watu wamuone na wamtambue kuwa yeye ni nani. Na ndio maana baadaye alikuja kuwauliza hata mitume kwenye Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 13 hadi ya 18. Tukaona kwamba Yesu anawauliza watu, anasema mimi ni nani? Unaona, kwa hiyo ina maana kama ninyi ni wanandoa, mnataka watu wawatambue kama nani? Wawatambue kama nyinyi wanandoa, ndoa ya Kikristo Kikatoliki ambayo ina miiko, ina sheria Katoliki za ndoa, ina Ukristo ambao ni ushuhuda na mambo mengine kama hayo. Sasa kama hawataitambua hivyo, tulisema unaweza kuwa wewe mwenyewe ndio ukawa sababu ya kufanya wengine wawe changamoto kwa maisha yako. Kwa sababu kwa mfano, kama humheshimu mke wako, kadiri ya waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, waraka wake wa kwanza sura ya 3 aya 7 inasema, nyi waume waheshimuni wake zenu. Sasa kama mwanaume hamheshimu mke wake, maana yake wale wengine na wenyewe wakiona wewe humheshimu mke wako, wao wanaweza kumdharau kabisa mke wako, na ikawa changamoto kubwa. Kumbe chanzo ni wewe, wao wanamalizia tu kwa sababu wameona wewe humheshimu mke wako. Kwa hiyo tuliona mambo kama hayo. Sasa leo tunaanza mada nyingine. Tunataka kuona juu ya mamlaka, juu ya mlango wa nyumba aminifu, kwamba kama ni nyumba ina maana ina mlango. Sasa huu mlango kwanza una faida gani? Je, mlango wa maisha ya kawaida, wa nyumba ya kawaida una faida zipi? Na mlango kama mamlaka alionayo, walionayo wanandoa, wana mamlaka, wana wajibu, lakini pia wana majukumu ya kufanya. Sasa wazazi wana majukumu yao, vijana wana majukumu yao, watoto wana majukumu yao. Na yote haya yanatakiwa tuyachambue moja baada ya jingine, tuende kwa kina kabisa. Kwa hiyo tutaanzia hapo siku hii ya leo ili tuweze kuona kwamba kumbe sisi tumepewa mamlaka, tumepewa majukumu, lakini tuna wajibu ambao kadiri ya wito tulioitiwa tuna cha kufanya, na kila mmoja ana nafasi yake. Mke ana nafasi yake, mume ana nafasi yake, watoto, vijana, hata kama wale wengine walioko katika familia, kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo tutaanza kuchambua kwenye eneo hilo mpaka huko baadaye tuje kuona pia pana changamoto gani kwenye eneo hili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Ni kushukuru sana Bwana Pasco Maziko kwa kutukumbusha kwa uchache kipindi kilichopita tulijifunza kuhusiana na nini basi, lakini pia ukatupa mwangaza namna ambavyo tutakavyotembea katika siku ya leo, hasa tukiangazia mlango wa nyumba aminifu. Basi moja kwa moja nimkaribishe Bwana Gordon pamoja na Rosemary Rwenyagira katika kutuanzishia mada ya siku ya leo. Karibuni sana.
Asante sana Balozi. Basi leo tukiwa tunaendelea na mada hii mpya ambayo ni mlango wa nyumba aminifu, mimi na mke wangu Rosemary tutaielezea kwa kifupi, na vile vile tutaenda kuelezea mamlaka na mke wangu ataenda kuelezea wajibu na majukumu, haswa kwa kuangalia wazazi kama mke na mume. Tukiangalia kwa hali ya juu kwamba Mungu alivyotuumba, na tunaona kwamba mlango kati ya mbingu na duniani, funguo aliachiwa Petro, na uliambiwa kwamba kitakachofungwa duniani kimefungwa na mbinguni, kitakachofunguliwa duniani basi na mbinguni kimefunguliwa. Kwa hapo ni katika swala la Kiimani, za kiroho, tumeanzia hapo. Sasa tukija katika hii ngazi, kama ambavyo Pasco amesema, kwanza ni Mungu. Sasa tukitoka Mungu tunakuja kwenye familia, ambayo hiyo dhamana ya familia, mme na mke ambao walikuwa pamoja, wamekuwa mwili mmoja, waliwaacha wazazi wakaandamana wakawa mwili mmoja, wamepewa dhamana katika yale ambayo matunda wamepewa, basi wana mamlaka gani katika ile familia? Na tunaona basi mlango katika nyumba ikijengwa, kwa wale ambao umejenga nyumba, kabla hata hujaweka milango ya vyumbani, kuna ule mlango mkubwa. Kama nyumba ina mlango mmoja mkubwa wa kutokea nje, au kama na kuna mlango wa uani, basi kuna hiyo milango miwili. Hii milango miwili ndio muhimili ambao unaitunza ile familia, ndio ulinzi wa ile familia. Na kabla hata tujaweka milango mingine mizuri, sengine tunatafuta hata milango ya chuma tufunge funge hapo kwa ajili tu ya kuhakikisha kuna usalama kwenye ile nyumba. Kwa hii milango ndio hiyo ambayo inaingiza, ukiangalia mwanga unapofungua mlango asubuhi kumepambazuka, hewa inaingia, wageni wanaingilia humo, nyinyi shughuli nyingi, ndio mlango huo unaotumika. Na usiku mnapoenda kulala basi ndio mlango huo. Kwa hiyo katika nyumba aminifu tunategemea huo mlango, basi wazazi kwa pamoja, mume na mke, ndio wanawajibika katika kuufungua ule mlango na kuufunga ule mlango. Kwa sasa tukiangalia huu mlango kiimani zaidi katika mantiki ya nyumba aminifu, tunaona kwamba huu mlango kama ambavyo wazazi wakiruhusu mema yaingie katika huu mlango, basi matunda ya Roho Mtakatifu yatazaliwa katika ile familia. Ile familia itakuwa ni familia ambayo ni ya kumcha Mungu, kama ambavyo ndio jukumu kubwa la familia tumepewa, ambayo jukumu kubwa tulilopewa kwa kufunga ndoa mume na mke ni kuhakikisha tumepelekana mbinguni. Huo ndio wajibu mkubwa, akiwa mme ni kichwa cha familia kama ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa. Basi kwa mantiki hiyo hiyo, huo mlango tukiutumia vibaya kwa kuleta maovu, basi ile familia inakuwa imeangamia, inakuwa haitakuwa tena nyumba ya sala. Kwa hiyo tunaona katika Wagalatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo tunaona kabisa tukisharuhusu mema, ile familia itakuwa na maisha ambayo yanampendeza Mungu. Na katika mantiki hiyo sasa, ukiangalia mlango, tunasema mlango ni mamlaka. Basi tunaona kabisa mamlaka hayo yakielekeza wazazi, mume na mke, au kama ni mama yuko peke yake, labda baba hayupo, au ni baba yuko peke yake, mama hayupo tena. Na kwa wale ambao hawakubalikiwa watoto, lakini wale ambao wanawalea, tumeambiwa wazazi ambao ni watoto labda wamewachukua ambao sio wa kibiolojia. Kwa hiyo tunatakiwa kuwalea kiroho, kuhakikisha wana afya njema, wana akili nzuri, maadili, lakini mwisho wa siku ni kwa kuhakikisha wanamjua Mungu na kuweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hilo ndo ambalo tunaliangalia zaidi. Kwa hata Mtume Paulo aliwaandikia Wakolosai akawaambia kwamba wapendao mambo ya dunia ni sawa na kuabudu sanamu. Hii hapa unaiona Wakolosai 3:5. Kwa hiyo tunaona kabisa ile nyumba ambayo mlango wake wanaruhusu yale mambo ndio yatawale, mwisho wa siku hapo kunakuwa ni kuangamiza ile familia, na ni familia ambayo haitakuja kumjua Mungu. Kwa hiyo sasa naomba mke wangu Rosemary aongee zaidi katika wajibu na majukumu katika ile familia, kwa kuangalia yale majukumu ya mume na mke na wenzetu yaweze kuchangia zaidi kuendelea na hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu.
Milele amina.
Basi mimi nitajikita zaidi kwenye wajibu na majukumu tunayopewa sisi wazazi, ambao sisi mume na mke ndio ambao tunafungua huo mlango kuruhusu nini kiingie na nini kisiingie. Majukumu yako ya aina mbili. Kuna majukumu ya kimaumbile. Tunaona kwamba Kimaumbile baba ana jukumu la kutoa mbegu, na pia baba mara nyingi tunaona kwenye familia baba ndo anayefanya kazi nzito, japokuwa kuna mama wengine wanafanya kazi nzito, lakini kwa asilimia kubwa wa baba ndo wanafanya kazi nzito. Na pia kimaumbile mama ana jukumu la kubeba mimba, kubeba ujauzito, ana jukumu la kunyonyesha. Lakini wote wawili kwa maana ya baba na mama au mume na mke wana wajibu wa kutunzana. Wana wajibu wa kutunzana wenyewe kwa wenyewe, na wana wajibu wa kulindana. Baba mama mlinde baba na baba mlinde mama. Wana wajibu wa kuwalea watoto wao ipasavyo. Wana wajibu pia wa kufanya kazi na kuleta maendeleo ndani ya familia. Kwa hiyo kwenye nyumba aminifu, kwenye mamlaka kama tulivyosema ni wazazi kwa ajili ya kufungua mlango, wana wajibu kwa watoto wao kwamba wana wajibu wa malezi bora kwa watoto, na wana wajibu wa kuwaheshimu watoto, wana wajibu wa kufanikisha mahitaji yao ya kiroho na kimwili. Mara nyingi tumeona wazazi tunajali sana mahitaji ya kimwili kuliko ya kiroho, na ndio maana tunasisitizwa kwamba hata tunapojaliwa kupata watoto basi tujitahidi zile sakramenti za mapema kama ubatizo watoto wapate mapema, tusisubiri kwamba tunajua kwamba labda tunasema mtoto ni malaika, kwa hiyo tunaona kama vile hamna haja, hamna shida, lakini kwa kweli ni vizuri hawa watoto wakapata ile sakramenti ya ubatizo wakiwa bado wadogo, ili hata ile Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi mapema tu. Tusiache mtoto akae bila hizo sakramenti. Na anapofikia ule umri stahili wa kuanza mafundisho ya Ekaristi, kipaimara, basi wazazi wana wajibu wa kuhakikisha hawa watoto wanayapata hayo malezi. Na pia wazazi wana wajibu wa kuwashauri kwa kila hatua ya maisha. Wanasema kazi ya kulea haina mwisho. Unaweza ukasema mtoto ameshapata komunio au kipaimara, basi ameshajua kazi imeisha, au unawaachia makatekista na mapadri endelee. Lakini kumbe kama wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hawa watoto tunaendelea kuwafundisha, tunaendelea kuwashauri kwa kila hatua kwa jinsi wanavyokuwa. Katika Efeso 6:4 tunaambiwa kwamba nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kumbe tunaona kabisa sisi wazazi tuna wajibu huo wa kuwalea watoto inavyopasa. Na kwa namna ya pekee wazazi wana jukumu la utume wa kuwalea katika imani ya Kikristo. Unaona kwenye Kumbukumbu la Torati tunakumbusha sisi wazazi kwamba Torati 6:7 kwamba nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena mketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hii yote ni kusisitiza kwamba muda wote tuwalee watoto wetu katika imani bila kuchoka. Na vile vile tuna wajibu wa kuwaletea wanafamilia wote, kuwaleta wanafamilia wote kwa Yesu, kama ambavyo tumeona kwenye ile Injili ya Luka ambapo Yesu alipowatembelea familia ya Martha na Mariamu. Kwa hiyo mume na mke au wazazi wana wajibu wa kufanya kwa watoto wao katika kuwalea kiroho na kimwili, na pia wana majukumu ya wao wenyewe kwa wenyewe, mke kwa mume na mume kwa mke, kwamba waendelee kulindana, kupendana na kufunzana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina.
Amina. Ni kushukuru sana Bwana Gordon pamoja na Rosemary Runyagira kwa kutuanzisha vyema kabisa mada ya siku ya leo, na hasa mkiangazia juu ya wazazi, lakini pia mkiangalia wajibu pamoja na majukumu yao. Mungu awabariki sana. Naam, moja kwa moja kwa wakati huu basi nimkaribishe Bwana Vitalis Mboya pamoja na Agnes Olomi katika kuendeleza mada ya siku ya leo. Karibu sana.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi nashukuru sana wenzangu ambao wametangulia kwa mchango juu ya mlango. Nami basi moja kwa moja kabla nianze hapo, niendeleze hapo kwamba tumezungumza kwamba hawa wazazi, yaani baba na mama, ndio ambao wamesimama mlangoni na kuweza kuona kwamba ni nini waruhusu na ni nini wasiruhusu. Kwa hiyo Inapaswa hawa baba na mama wawe na ufahamu wa kuelewa kwamba ni nini kinatakiwa kuingia katika nyumba yao kwa wakati gani, na ni nini ambacho hakipaswi kuingia katika nyumba yao na kwa wakati gani. Na neno la Mungu linasema kwamba Bwana asipoulinda mji, alindaye anakesha bure. Kwa hiyo hawa wazazi au baba na mama wanatakiwa wakae na huyu Bwana, yaani Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mahusiano yao na Mungu lazima yawe ya karibu sana, na Mungu atawaonyesha kwamba ni nini kinachopaswa kuingia na ni nini ambacho hakipaswi kuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametupenda sisi wenyewe, ametupenda upeo na amemtoa mwanawe Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo ameingia gharama kubwa sana. Kwa hiyo hayuko tayari kumwona huyu mwanadamu anaangamia, hayuko tayari kumwona huyu baba anaachia nyumba yake inaangamia. Kwa hiyo muda wote Mungu yuko tayari kutoa maarifa, yuko tayari kutoa maelekezo, yuko tayari kutoa mafundisho. Lakini je, huyu baba na mama wako tayari kufuatilia haya mafundisho, kupata huo ufahamu kwamba ni namna gani waenende? Kwa hiyo kanisa, kama msikilizaji wetu amekuwa akifuatilia vipindi vyetu huko nyuma, tuliwahi kujadili sana kwa habari ya kanisa. Tulijadili tukasema kwamba kanisa limeweka taratibu, na hizi taratibu zimewekwa makusudi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kwamba wanandoa wanapaswa kupata mafundisho. Mtoto anapokuwa amefikia umri wa kupata komunyo ya kwanza, anapata mafundisho. Anapata mafundisho hata wakati wa kipaimara. Na ukienda katika parokia nyingine, kuna program pia za kuwakuza hao watoto na kuwaandaa baada ya kipaimara, kabla hawajaingia sekondari, na hata baada ya kuingia sekondari kuna kipindi wanafundishwa mafundisho mbalimbali ya vijana, na mpaka wanapofikia wakati wa ndoa pia kunakuwa na mafundisho. Kwa hiyo huu utaratibu umewekwa ili kumsaidia huyu ndugu aweze kupata mang'amuzi, aweze kupata ufahamu. Kwa hiyo anapokuwa baba au mama mwenye nyumba, anakuwa tayari ameshapata ufahamu wa kimwili na kiroho kuhusiana na jinsi gani aweze kukaa au kuiongoza familia yake. Kwa hiyo msisitizo hapa, ndugu zangu wasikilizaji, ni kwamba hatuwezi kufanya ulinzi sisi wenyewe, lazima tumtegemee Mungu. Na tunamtegemeaje Mungu? Lazima tupate mang'amuzi, tupate mafundisho na mafunuo yake. Tunayapata wapi? Katika huo mtiririko wa tangu mafundisho yanapoanza katika shule mbalimbali tunapata maelekezo, katika vipindi vya dini tunapata maelekezo, na ningeweza kusema hata kipindi kama hiki ukisikiliza kinazidi kukuongezea yale maarifa ya kimwili na kiroho, kwamba ni jinsi gani unaweza kusimama katika mlango wa nyumba yako na kuzuia kile kinachotakiwa kuzuiliwa, na pia kuruhusu kile ambacho kinapaswa kuruhusiwa kuingia katika nyumba yako kwa kipindi kile. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Balozi na wapata vyema, na nimshukuru sana Bwana Vitalis Mboya. Nimshukuru sana Bwana Vitalis Mboya kwa mchango wake mzuri kabisa. Basi kwa wakati huu ni mwalike Agnes Olomi ili naye aweze kutoa mchango wake katika hili. Karibu sana.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwamba anatupa neema ya ufunuo tena mwingine leo kuweza kuangalia katika ujenzi wa nyumba yetu, jinsi ambavyo tunaweza tukaufanya ukawa imara, au kwa kushindwa kuimarisha nyumba yetu basi tukaleta changamoto katika maisha yetu ya ndoa na familia. Na tunapozungumza juu ya mlango, ni jambo muhimu sana katika ujenzi wa nyumba, na tunaposhindwa kuweka uimara au kutumia Mbao madhubuti katika ujenzi wa nyumba, ndipo sasa yeyote anaweza tu akasukuma tu kidogo na akaingia ndani. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya huu mlango, ndipo ambapo tunapita. Kwa asili mlango ni mahali ambapo mtu anapita kuingia ndani, na kama anapita kuingia ndani, basi ule mlango kama utakuwa umefungwa, hawezi kuingia ovyo ovyo mpaka apate ruhusa, na anapokosa basi ile ruhusa hawezi kuingia. Kwa wakati mwingine sisi kama wanafamilia lazima tuangalie katika ujenzi mzima wa nyumba yetu. Je, ni kila mtu anaingia? Na huyu anayeingia ana sababu gani katika maisha haya? Lazima tujue katika mlango wetu anapita nani. Tuwe walinzi wa milango kwamba naweza kuruhusu mtu akaingia, naweza nikaruhusu asiingie, kutegemea na jinsi ambavyo sisi wenyewe tumejiwekea utaratibu na mikakati yetu kwamba tunataka nyumba yetu iwe ya amani, tunataka nyumba yetu iwe ya utulivu. Hivyo basi hata yule ambaye anakuja kwa ajili ya kutufarakanisha sisi kama wanafamilia, tunazuia kupitia mlango kwamba asiweze kuingia ndani ya nyumba yetu. Sisi ndio wenyewe ambao tunafungua milango, ndugu zangu. Tunafungua mlango wa marafiki, tunafungua mlango wa watu ambao hawatutakii mema kwa ujumla. Na tunafunguaje mlango katika maisha yetu? Kwa kuambia mambo yetu ya ndani, kwa kuacha wazi, kwa kuanika, kwa kufunua hali zetu za ndani. Na mwisho wa siku yule mtu anaishia hata kututukana. Nilikuwa naongea na wanandoa fulani mahali fulani jana, nikawaambia mwisho wa siku unapoenda ukataja tabia fulani ya mwenzako katika maisha haya ya ndoa, ukafungua ukaweka wazi, kila mtu akaona, ni kama umemwambia kwamba mtu fulani au rafiki yako wa karibu kabisa kwamba mume wangu bwana anakojoa kitandani. Matokeo yake tukuite nani? Tukuite Misezi Kikojozi. Kwa nini? Kwa sababu umeanika, umefungua, umeweka wazi mambo ya ndani, hujarudishia mlango. Hivyo sisi tunayo mamlaka, na mamlaka hiyo tukiitumia vizuri, hakuna mtu mbaya ambaye atakuja ataingia katika nyumba yetu na kuweka pando ambalo sio Mungu aliyolikusudia, kwa sababu Mungu anasema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa Mungu alitakia mema, Mungu alituanzia mema. Sasa tunapoingiza na kuacha wazi milango yetu, watu wakaingia wakatujadili, tukaeleza kila kitu kinachohusu maisha yetu, kwa kweli tunajiangamiza sisi wenyewe. Mara nyingi ukiangalia katika maisha yetu, vitu vingi vinavyotupata vibaya ni kwa sababu sisi wenyewe tumekaribisha maadui, tumeachilia milango kwa maadui wakapata kuingia. Na milango yetu, wale wanaoingia ni lazima tuwapime, lazima tuwatathmini kwamba wanaingia kufanya nini, ili nini, kwa nini fulani anishauri. Yeye mwenyewe katika maisha yake, katika hali ya kunishauri, anaishije, ana mwenendo gani, amemfungulia Kristo mlango? Sababu ukiangalia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 3 aya 20, Mungu yeye ni mnyenyekevu, anasema anabisha, na yeye atakayefungua mlango basi anaingia. Kwa unakuta mtu yeye tayari ameshaingiliwa, wanasema watu wa mjini, alafu bado anataka tena aje awashauri. Yeye mwenyewe ameshindwa kujishauri. Lakini watu ambao wamefungua milango kwa ajili ya Kristo, Kristo akaingia kwenye maisha yao, hata wakitushauri, watatushauri kupatana, watatushauri kupendana, kwa sababu Kristo ni upendo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye milango yao wamemfungulia Mungu, Mungu yuko katikati yao. Nataka kusema nini? Kwamba si kila mtu tunapaswa kwenda kumwomba ushauri, si kila mtu tunapaswa kwenda kumwambia mambo yetu. Kuna wengine ni maadui wa safari yetu. Tujifunze kwa mamajusi. Mamajusi walipokuwa wamesikia habari za Yesu na wakataka kwenda kujua habari zake zaidi wapate kumsujudia, walikosea njia wakapita kwa Herode. Na Herode anawaambia kama vile anampenda Yesu, anasema nendeni, mkishamuona mrudie njia hii ili mje mniambie na mimi nikamsujudie. Lakini ashukuriwe Mungu, Roho wa Mungu aliwaangazia wale mamajusi wakapita kwa njia nyingine.
Na ndio ikawa salama ya Kristo. Hivyo tuangalie ni kina nani tunawaambia mambo yetu. Si kila mtu tunamfungulia kujua tunakula nini. Tunafungua mlango, mtu anajua tunalala wapi. Tunafungua mlango, mtu anajua tuna nini katika nyumba yetu. Watatuangamiza, wataturarua, lakini mwisho wa siku tutaishia kulaumu fulani amenifanya hivi, lakini sisi ndo tumewaruhusu waingie katika maisha yetu na kufanya uharibifu. Hivyo tulinde sana mlango, tufunge mlango wa mambo yetu, tufunge mlango wa changamoto zetu, tuachilie baraka, tufungulie mlango. Kristo anasema anabisha, tumfungulie yeye kama tunapitia changamoto. Ningetamani mtu wa kwanza tumwambie shida yetu, changamoto yetu, hata kama ni ya ndani kabisa, awe ni Kristo ambaye ni mgeni wetu katika nyumba zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nikushukuru sana Bi Agnes Solomi kwa mchango wako mzuri kabisa, tulinde mlango wetu. Haya, nikushukuru sana na sisi msikilizaji tujiulize, je, mlango wetu upo imara? Kwa nini haupo imara? Fanyeje ili uwe imara? Unajua mlango ukiwa mbovu au ukiwa wazi, basi ni rahisi uharibifu kufanyika. Moja kwa moja kipindi hewani ni Familia Bora, Nyumba Aminifu, na mada iliyopo hewani kwa siku ya leo ni mlango wa nyumba aminifu. Msikilizaji, basi kwa wakati huu moja kwa moja
Asante.
siku ili kuendeleza mada ya siku ya leo. Kabla sijakuruhusu msikilizaji, nao uweze kutoa mchango wao. Karibuni sana.
Asante sana. Kwanza tuwashukuru wenzetu Bwana Gordon na Rosemary, lakini pia Vitalis ambapo pamoja na Agnes wametuweka katika uelewa mzuri juu ya mlango huu kwamba ni jambo la muhimu sana. Tunaongelea juu ya mamlaka waliopewa hawa wanafamilia, lakini kwamba kuna wajibu na majukumu wamepewa. Melania, kuna cha kuongeza kwenye eneo hilo?
Nashukuru. Katika haya ni kweli sisi kama wazazi, kwanza kama Wakristo wabatizwa, wanafamilia wote kwa pamoja, tunapaswa kusimamia imani vizuri. Hii ni wajibu wetu wote kama familia. Wajibu huu tunaita wajibu wa wote ndani ya familia. Wajibu huu baba, mama na watoto, tuna wajibu wote wa kuwa karibu na Kristu, kumjua Kristu, kufundishana kuishika imani vizuri. Hata tukiangalia katika katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2221 hadi 2223, naweza kusoma ile ya 2223. Wazazi ndio wa kwanza walio na wajibu wa malezi ya watoto wao, wanaoshuhudia wajibu huo kwanza kwa kujenga familia ambamo utu wema, msamaha, heshima, uaminifu na huduma isiyofutika faida huwa ndiyo kanuni. Nyumbani ni mahali panapofaa kwa mafunzo ya fadhila na mafunzo ya kimungu. Kwa hiyo haya yote tunajua kwamba sisi kama wazazi ndio wajibu wetu wa kwanza. Tujifunze sisi wenyewe, tuwafundishe watoto na hatuna budi tuyaishi. Sio kwamba tujifunze na tuyaachilie tu kusema kwamba toka zamani nilijifunza. La hasha, tunapaswa kuyaishi kila siku. Twende kanisani, tupokee masakramenti ili hata watoto wetu wajifunze kwa kuona, kwa matendo.
Na kabla ya mtaguso wa pili wa Vatikani, msisitizo ulikuwa haujawekwa sana kuitambua familia kama kanisa la nyumbani. Lakini baada ya mtaguso wa pili mwaka 1963 mpaka 65, mababa waliamua kuliweka hili na kulitangaza hivyo kama mafundisho rasmi ya kanisa, tuweze kujua kwamba familia ni kanisa la nyumbani ambalo ni shule ya imani. Sasa Kadiri ya sheria ya kanisa, sheria ya kanisa namba 803 mpaka 890, utasikia mambo mengi juu ya mamlaka haya ambayo inapewa shule. Lakini mamlaka inayopewa, mamlaka haya tunayachota kutoka wapi? Mamlaka haya tunayachota sisi kwanza kama wabatizwa, kama wabatizwa kwa ubatizo wetu. Kama nafasi, ukisoma kwenye nafasi ya mlei kama mwana kanisa namba 618 19, tunasikia kwamba sisi kwa ubatizo tunashirikishwa ofisi tatu za Kristo. Kwa hiyo kwa ubatizo wetu tunaanza kuona kumbe tunashirikishwa ile mamlaka ya kimungu, mamlaka ambayo Kristo ameliachia kanisa. Sasa hilo kanisa ndilo ambalo sasa na sisi linakuja kuanza kutushirikisha. Na kwa sababu hiyo, kama familia ikianzishwa, inaanzishwa, inapewa mamlaka ya kuwa shule ya imani. Kwa hiyo ili iwe shule ya Kikatoliki, kadiri ya sheria ya kanisa, ukisoma kwenye sheria kanuni namba 803 mpaka 820, unasikia ili shule iwe ya Kikatoliki ni lazima iwe inasimamiwa na kanisa, iwe inasimamiwa aidha na nafsi ya kikanuni, nafsi ya kikanisa. Na ndio maana ndoa tunasema lazima zibarikiwe, ili huko kwa kubarikiwa kwanza tutakuwa chini ya mamlaka ya kanisa. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikishwa kama wabatizwa. Na mtu hawezi kufungishwa ndoa huyu ambaye si mbatizwa, ambaye ameshapokea sakramenti ya mlango, sakramenti ya kumuingiza katika kanisa, ili awe mwana wa kanisa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa ubatizo huo ndio tunakuta tumeshirikishwa nasi kuwa katika kanisa. Na kutoka katika kanisa ndio ambapo tutapewa mamlaka haya sasa katika familia, kwamba sisi nasi katika familia zetu ziwe kanisa la nyumbani. Umesikia hapo Melania alikuwa akiongea, lakini ukiona katika mafundisho rasmi ya kanisa, ukisoma kwa mfano katekisimu ya kanisa Katoliki namba 655 hadi 658, ile 657 Melania amedokeza kidogo hapo, tunaambiwa sisi tunachota yale mamlaka na tunakuwa na wajibu huo wa kuweza kufundisha, kurithisha. Tuna wajibu huo wa kupiga katekesi, kutoa hiyo elimu. Lakini hiyo elimu utaitoaje kama hujapewa, hujatumwa? Kwa hiyo ndio maana utasikia kuna usemi kwamba tumebatizwa, tumetumwa kwenda kuhubiri habari njema. Kwa hiyo hata mwalimu wa elimu ya Katoliki tunatarajia atafundisha kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa. Unaona, atafundisha kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa, ina maana na yeye pia ameiva kikatekesi, kwa sababu hatutarajii tukaiita familia kama kanisa la nyumbani kama ambavyo tumeiona kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki namba 657 kwamba ni kanisa la nyumbani. Lakini kanisa la nyumbani ambalo ni shule ya imani. Sasa kama ni shule ya imani, kama hiyo shule haisimamiwi, kwa hiyo ili itambulike kwamba ni shule ya imani ni lazima iwe inasimamiwa na wenye mamlaka. Hivyo shughuli za kichungaji za mapadri, sisi ndio tunatakiwa tuwe wazi, tuwakaribishe mapadri, tuwe karibu nao ili waendelee kutuongoza, kwa sababu haiwezekani kukawa na shule ambayo haisimamiwi. Hasa shule kusimamiwa ili itambulike kuwa ya Kikatoliki ni lazima iwe inasimamiwa na wenye mamlaka. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunaanza kuona kumbe sisi tunayachota ya mamlaka kutokana na ile uhalali ule tunaupata kutokana na ubatizo wetu na kutokana na kuishi ubatizo wetu na kuishi pia sakramenti zingine. Na kwa sababu hiyo tunakuwa tuko tayari kuendelea kuwa tumejifungamanisha na kanisa, ambako tunachota sasa hii chemchem kutoka kwa Kristo mwenyewe kupitia nafsi ya makasisi, nafsi hawa ambao, kwa sababu kanisa, amesema Gordon, walipewa mamlaka, wamepewa mamlaka na Kristo mwenyewe ndio alisema mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo, na sasa ndio nawapatia na ninyi. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi ya 20. Sasa kama mamlaka anayo aliliachia kanisa. Sasa kanisa pia na lenyewe linaendelea kugawa sasa maisha ya sakramenti, linawagawia waamini wake, linawapa hayo ili wao pia waweze kuchota hayo mamlaka. Kwa hiyo huku kwenye mamlaka, Melania amekuja kutuongeza kwamba sasa kunakuwa na wajibu. Wazazi tuna wajibu kama familia kuishi maisha ya Kikristo. Tuna wajibu pia wa kuwarithisha wengine. Kwa hiyo katekesi, kuwa katekista, nafasi ya kwanza ya wazazi ni kuwa makatekista, waalimu wa imani, lakini wakiwa wamejifungamanisha na kanisa. Kwa hiyo hapo ndio tunakuwa tunamhesabu kwamba huyu baba na mama katika familia, kama kuna mwalimu mkuu, maana kama ni shule ya imani, kwa hiyo kama ni mwalimu mkuu basi ni baba, na mwalimu mkuu msaidizi ni mama. Unaona, kwa hiyo kuanza kufundisha elimu ya uzima wa milele, kuanza kufundisha elimu ya taalimungu, basi inaanziwa na wazazi na kuifanya ile familia kweli kuwa shule ya nyumbani. Na kutaendelea kuwa kuna wajibu, lakini pia kuna majukumu ambayo na hawa wazazi kadiri tunavyoendelea kudadavua hii mada tutaendelea kushirikishana. Lakini tukumbuke wajibu mkubwa huo, kwanza wa kurithisha imani, lakini pia kuhubiri habari njema kwa watu wote, kadiri ya mwinjili Marko sura ya 16 aya 15 hadi ya 16. Enendeni mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Nikushukuru sana Bwana pamoja na Melania kwa kushiriki vyema kabisa katika siku ya leo. Kipindi hewani msikilizaji ni Familia Bora, Nyumba Aminifu. Mada iliyoko hewani ni mlango wa nyumba aminifu, na tupo na kabisa Alice Mboya pamoja na Agnes Olomi, lakini pia tupo na Gordon pamoja na Rosemary Rwenyagira, lakini tupo na Bwana Maziku pamoja na Melania Maziku wakishiriki vyema kabisa katika mada hii. Ni matumaini yangu msikilizaji umepata wakati mzuri kabisa wa kusikiliza mafundisho hasa. Ni matumaini yangu nawe una 922 99 34 53. Asante sana kwamba umeshaniandikia ujumbe wako kupitia namba 0734 699 67. Tupate mapumziko mafupi msikilizaji, na tukirejea moja kwa moja ni simu yako. Haya, Bwana Unibadili ni kwaya Mtakatifu Maria Goretti kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi wanatupa mapumziko hayo mafupi. Basi wakati huu moja kwa moja nimerejea hapa katika kupokea simu yako, lakini pia kusoma ujumbe wako ambao umenitumia hapa. Kwenye hapa kuna msikilizaji. Halo,
Halo,
karibu. Unazungumza na nani kutoka wapi?
Jeni kutoka Arusha.
Ndio, ni kutoka Arusha. Karibu sana.
Mimi nikizungumzia changamoto ya ndoa za sasa hivi, unakuta hata wanandoa hawana hata Biblia ndani, wanandoa hana hata Biblia, na ndio maana unakuta wanandoa hawa wao unashangaa wanaenda kuwasumbua maparoko yetu kwamba wanataka talaka, yaani hana hata Biblia kusema kuangalia hata kusema. Mfano ukiangalia Biblia ya Mathayo sura ya 19 inatuambia alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha, lakini sasa waumini wa kanisa Katoliki wanaenda kudai talaka ndani ya kanisa, wakati wanajua kabisa ndani ya kanisa Katoliki hamna talaka. Kwa kweli wanandoa ushauri wangu bana, wawe na Biblia jamani, wawe wanazisoma. Ukiwa na Biblia wanaambia mkiwa na Biblia ndani, mkiwa mnajisoma, na hata ile familia utaona hata mnasoma Biblia, ndio kulea hata imani huko. Wanandoa wanakuwa huna hata Biblia ndani, hata mmoja hana Biblia ndani. Kusali ndani hakuna hata kusali hata siku moja. Umeona tangaa ndoa siku wanafunga ndoa mwaka mmoja hakuna kumshirikisha Mungu, nao wakati kuna ile kipindi wanandoa
Dunia kunaweza kama sente, unakuta mara nyingi watu wanaenda kuwapa vitu mbalimbali, mavyombo ya kila aina, lakini jamani, tujifunze kupeleka kuwapelekea vitu vitakatifu kama Biblia, zawadi. Mtoto wako anayeelewa leo, pelekee Biblia, wapelekee rozari za kulea ndoa yao. Ni Mungu. Yaani shauri yangu bwana, nilikuwa naomba bana wanandoa wawe na Biblia na wamtegemee Mungu.
Asante sana Bwana John, asante sana Bwana kutoka Arusha sana kwa mchango wako.
Asante.
Asante sana. Ni Bwana John kutoka Arusha anasema wake Mtakatifu Biblia pamoja na Rozari ndivyo vitu vya muhimu sana katika pia kuimarisha mlango wa familia zetu. Asante sana. Katika ujumbe mfupi hapa, msikilizaji anaitwa Marco Kalapule anasema anawapata vizuri sana na nashukuru kwa somo zuri. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa ujumbe wako. Lakini kuna mwingine hapa anasema anaitwa Matias kutokea Singida Sigi, anasema mke wangu nimeishi naye ndani ya ndoa kwa mwaka wa 6 sasa, lakini anadharau sana. Ni nini nifanye ili kuondokana na hili katika kuhakikisha kwamba naimarisha mlango wa familia yangu? Mimi natumaini yangu wa familia umepata vyema hili swali, basi nitapata wasaa mzuri kabisa pia wa kujibu kwa ufupi. Kwenye line hapa pia na aya, pole sana, pole sana, simu yako imekatika. Jaribu tena. Aya, anasema asante Radio Maria, tunawapata vizuri. Florence Mangalini akiwa Iringa, asante sana Florence. Kwenye line, hello.
Halo, habari za hapo?
Ni njema kabisa ndugu yangu, karibu na nani kutoka wapi?
Bwana, unazungumza na Samuel Filipo nikiwa parokia ya Petro na Paulo Nyamilangano, kigango cha Kisuke hapa Kahama.
Karibu sana Samuel.
Bana, mimi nachotaka kuomba kuzungumzia ni namna ya familia bora na ndoa ni kumshirikisha Mungu kwa namna yote, kwamba ukiangalia kwa familia zetu unakuwa na Biblia japo unakuwa unapitia maneno ambayo yameandikwa huko, basi mnakuwa mnashirikishana kwa pamoja na kusameheana endapo mnakuwa mnakoseana. Na kama kuna swali hapo, kama kuna ndugu hapo ameuliza kwamba namna ya mke wake miaka kama 6 hivi hawaelewani ndani, ni namna ya kwenda kwa watumishi wa Mungu na kuuliza na kupata ushauri mbalimbali, basi na kuendea neno la Mungu na kusimama kabisa ndani kwa Yesu kabisa.
Asante sana Bwana Samuel. Hivyo tu watumie watumishi wa Mungu na kutanguliza Mungu, si ndivyo?
Ni kumtanguliza Mungu kabisa, hamna kukosa. Yaani kanisani unaenda kanisani, nyumbani mnashirikiana kifamilia, basi na kusameheana pia. Maanake changamoto za maisha ya ndoa ni nyingi kweli. Shetani na pia hapo wanapata fursa ya kuwa kwamba hawatenganishe. Kwa hiyo ni namna ya kusameheana na kutanguliza Mungu.
Asante sana, asante sana. Kusameana na kumtanguliza Mungu ndivyo ana Mungu awabariki sana. Hapa anasema Tomaso, je, wazazi wasipotimiza wajibu wao watapata adhabu gani kwa Mungu? Wazazi wasipotimiza wajibu wao watapata adhabu gani kwa Mungu?
Naona na katika katika.
Swali laini. Naam, wanipata vyema. Haya, karibu sana Bwana Marco katika majibu ya maswali ya msikilizaji.
Asante. Kwanza ni mshukuru msikilizaji kwa kufuatilia kipindi hivi vizuri, lakini pia kwa maswali na maoni na michango ambayo anaitoa, kwa sababu tunajengana. Kila mmoja ana changamoto zake, kila mtu ana uzoefu wake. Kwa hiyo tunaposhirikishana hivi ndivyo ambavyo tunajengana, kwa sababu karama tumeambiwa ni kwa ajili ya kujenga mwili, waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 12 aya 4. Sasa amesema kama wasipotimiza wajibu. Kwanza, kutotimiza wajibu katika kwenyewe ni dhambi. Kadiri ya Mtume Yakobo Kwenye waraka wake kwa watu wote sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 18. Ile aya ya 17 na 18 inasema kama mtu anajua lile jema analopaswa kulitenda naye halitendi, kwake huyo kwanza ni dhambi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba inawezekana huyu ni mzazi, hatimizi wajibu wake, akawa ni kikwazo kwa wale ambao wanapaswa awalee. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Raha ya Sakramenti ya Ndoa katika Nyumba Aminifu, ukurasa 27, kwenye kiapo, huyu mkawaida kasisi huwauliza hawa wanandoa, je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Kila mwana harusi hujibu maswali hayo matatu, ndiyo. Kwa hiyo kama amejibu ndiyo, huyu mwanaume ndiyo, ndiyo amejibu, ina maana kwanza hapa amepewa wajibu. Kwa hiyo asipotimiza huu wajibu, Bwana wetu Yesu Kristo anasema nini? Kwenye Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 42 hadi 45 inasema, ole wake huyu ambaye anawakwaza hawa wadogo ambao amepewa Mungu amempatia amlelee, wao pia wamjue Mungu wampende. Lakini kama anawakwaza, Bwana wetu Yesu Kristu hakupepesa macho wala hakumung'unya maneno. Alisema huyu ana adhabu kwanza ya kufungiwa jiwe shingoni, anatoswa baharini. Unaona? Sasa hizo ni adhabu kwa huyu ambaye asiyetimiza wajibu. Inawezekana akawa ni kikwazo kwa hawa wadogo, ni kikwazo kwa hawa watoto waliopewa wamlelee. Lakini nimalizie mimi jibu langu kwa kusema hivi, tunapokuwa tumepewa wajibu, Mwinjili Luka, Bwana wetu Yesu Kristu pia alisema, kwa sababu haya ameyasema Mungu mwenyewe. Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 47 hadi 48 inasema, mtumwa yule anayejua kwamba bwana wake anataka afanye nini, naye hajiweki tayari kutimiza yale matakwa ya bwana wake, anasema huyu atapigwa sana. Yaani ni bora angekuwa hajui, kwa sababu akiwa hajui halafu akatenda yale yanayostahili mapigo, basi atapigwa kidogo, kwa sababu anakuwa na nini, na ka excuse hapo, kama kamsamaha kwamba alikuwa hajui jui vizuri. Lakini huyu anayejua ameenda mbele, amefungishwa ndoa, amepewa wajibu, kaitika ndio, tena ameambiwa bila shuruti, ameulizwa hivi.
Je, mmefika kufunga ndoa na shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu,
Fulani, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi. Aliposema ndio, ina maana kwa ufahamu wake wote, kwa uelewa wote, anakubali kuwajibika, anakubali kutimiza majukumu ambayo anapewa, na majukumu hayo ndio yanafata, na yenyewe anasema ndio. Kwa hiyo kutoyatimiza huku kunakuwa kwake yeye ni kutenda dhambi, na adhabu zake ndio hizo, na tunaambiwa wadhambi hawataenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikushukuru sana Bwana Pasco Maziku kujibu swali la msikilizaji wetu Marco Mkwawa juu ya adhabu gani ambayo mzazi atapata kwa Mungu asipotimiza wajibu wake. Basi nimkaribishe yeyote ambaye anaweza akampa ushauri ndugu yetu huyu kwa ufupi sana, sababu muda wetu sio rafiki sana, ambaye amesema ana mke wake ameishi naye ndani ya ndoa mwaka wa 6 sasa, lakini anau sana, ni kitu gani afanye ili kuepukana na hili katika kuhakikisha kwamba anaimarisha mlango wa familia yake? Kwa ufupi sana tafadhali. Karibu.
Asante sana. Basi ninachoshauri hapo, kama ambavyo mwenzetu Pastor ametukumbusha kwenye maagano ya ndoa, wanafamilia tukumbuke kwamba tusimwekee Kristu mgongo, kwamba baada ya kufunga ndoa tukayaacha yote nyumbani, hatusali pamoja kama familia. Kusali pamoja wanafamilia nyumbani, hata kama unakuja kusali mwenyewe peke yako kwa muda wako wa faragha, lakini ile ya kusali pamoja mke na mme na watoto pamoja, mmekaa mkatafakari, ile ni dawa kubwa ya upendo katika maisha ya familia. Kingine ni kuyashika yale ya msingi ndani ya familia katika jumuiya ndogo ndogo. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo vitaonyesha maadili yako, kwamba sio tu kuishika imani, lakini ni kuishi imani yako. Basi hiyo nafikiri itaweza kuimarisha hiyo ndoa ambayo tunaiona iko katika kiasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Nishukuru sana Bwana Gideon katika kumpa ushauri ndugu yetu Matias kutoka Itigi Singida. Basi nimkaribishe yoyote angalau kwa nusu dakika nitanyongeza. Karibu sana.
Mchango mfupi tu hapo pia, ni lazima tujue tunapoyaanza ya maisha, ni lazima kuwa karibu na kanisa, karibu na mababa zetu wa kiroho, kwa sababu Kristu amesema anatutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Alipowatuma wale 72, Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza na mpaka ya 6, ameongea juu ya kuwatuma watu kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa sababu hiyo tunahitaji kuishi, wanasema kuwa na wasiwasi kwamba usikae ukasinzia, ina maana ukajisahau kwenye maisha ya ulimwengu huu, ukamsahau Mungu. Tuwe watu wa sala, tuwe watu wa kushiriki sakramenti hasa za kitubio na Ekaristi Takatifu, tushiriki jumuiya, tuende kanisani. Lakini tunapoona tunakwazika mahali, tuna shida, tuwashirikishe mababa zetu wa kiroho, mapadri wetu ambao wanaweza kutuongoza, kwa sababu hatuwezi kukua kiroho bila kuongozwa na hawa mababa zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikushukuru sana Bwana Pasco kwa nyongeza hiyo nzuri kabisa, na basi ni washukuru sana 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 kwa ujumla wenu, Bwana Vitalis Mboya pamoja na Agnes Olomi, Gordon pamoja na Rosemary Rwenyagira pamoja na Pasco na Melania Maziku. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina. Na wewe pia. Lakini pia wanaweza kutupigia simu wale ambao wamekuwa na shida binafsi, walitamani kuweza kutupata kwa simu. Kwa hiyo unaweza kuwatajia namba, wanaweza wakafanya appointment binafsi.
Na kushukuru sana Bwana Pasco. Kama hautojali basi unaweza ukatoa hiyo namba hewani.
Okay, basi haraka haraka ni 0655 410 416 993.
0655. Haya, ni kushukuru sana Bwana Pasco, na moja kwa moja basi nimkaribishe Agnes Olomi ili atufungulie kipindi chetu kwa sala. Naam, naona anipati vyema, anipata Bi Agnes.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Niwashukuru sana kwa mada nzuri, kipindi kizuri, mafundisho mazuri. Basi niwatakie usiku mwema.
Asante na kwako pia.
Amina. Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na msikilizaji wa redio mshirika Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka Bumena Kagera. Kufikia hapa tunafikia tamati ya kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu, na kwa siku ya leo basi tulikuwa tunajadili juu ya mlango wa nyumba aminifu. Ni matumaini yangu umemakinika vyema kabisa na mafundisho haya, na kazi siku zinavyozidi kwenda, basi tunaendelea kupata maarifa katika kuhakikisha kwamba nyumba zetu zinakuwa bora na imara zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako na kufuatilia kipindi hiki. Ni Godfrey Bernard Balozi, na kutakia usikivu mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria Tanzania, sauti ya